Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Disemba 31 alihutubia taifa na kutoa salamu za heri ya mwaka mpya. Katika hotuba yake aliyohutubia, Rais Samia pia hakusita kugusia swala la mgao wa umeme ambao umekuwa kero kwa sasa. Rais Samia kupitia hotuba yake ameeleza kuwa kwa kipindi cha takribani miezi 4 nchi yetu imekumbwa na upungufu mkubwa wa umeme uliosababisha mgao kwa muda mrefu. Suala la mgao wa umeme nchini limekuwa likijirudia. Habari njema ni kwamba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwezi Februari 2024 tutawasha rasmi mtambo wa kwanza na mwezi Machi tutawasha mtambo wa pili kutoka bwawa la Nyerere JNHPP. Mitambo hii itatupatia megawati 470. Hatua hii itakwenda sambamba na kuwasha mtambo wa Rusumo utakaoongeza megawati 27. Ni imani yangu hatua hizi zitaleta ufumbuzi wa kudumu wa suala la mgao wa umeme nchini, alisema Rais Samia Suluhu Hassan.